Asante, asante sana. Taarifa ambazo zilikuwa zimetolewa mnamo siku ya jana kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kinaendelea hususan huko nchini Ukraine katika operation ambayo ilianza mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 katika kile ambacho Urusi alisema kwamba hii ni operation maalum kwa ajili ya kuchukua kile ambacho kilicho chake baada ya kuona kwamba hawezi kulala na mtu mwenye kisu mkononi. Kwa hiyo ni moja ya taarifa ambazo zimetoka jana, na taarifa hizi zimekuwa ni za kusikitisha kidogo, kwa sababu baadhi ya vikosi vya Ukraine au mamluki hao walifanikiwa kwa kiwango kikubwa kuchukua baadhi ya maeneo sana sana ya Kharkiv. Taarifa za mwanzo kabisa isema kwamba makamanda na vikosi vya Ukraine wamefanikiwa kuchukua maeneo yenye ukubwa wa kilomita za mraba 1000, sawa na umbali wa kilomita kama kilomita 50 hivi, ndio umbali ambao wamechukua. Lakini taarifa zingine zikaja baadaye kwamba vikosi hivyo vya Ukraine vimefanikiwa kuchukua eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 2000. Lakini je, swali ni kwamba je, watu wengi wanaamini ya kwamba labda huenda Vladimir Zelensky amefanikiwa kuchukua ama kuikomboa ama kukomboa eneo lote la Kharkiv? Jibu ni hapana, sababu amechukua baadhi ya maeneo ya Kharkiv kama nilivyosema jana ya kwamba amefanikiwa kuchukua vijiji zaidi ya 30, lakini bado hajafanikiwa kuchukua jimbo lote la Kharkiv kwa ujumla, sababu jimbo la Kharkiv kwa ujumla ni moja ya jimbo kubwa, kama sio la pili basi ni la tatu kwa ukubwa ndani ya taifa la Ukraine. Lakini pia ni jimbo ambalo watu wake wengi wanaongea Kirusi vile vile, lakini pia ni jimbo ambalo Ukraine alipewa na Urusi miaka ya nyuma kidogo, mwaka 1950 hapo katikati. Lakini pia ni jimbo ambalo Urusi anasema ni jimbo lake kwa asili, kwa hiyo hakuna mtu ambaye ataweza kumzuia, na akichukua majimbo hayo hatarudisha milele. Ndio kauli ambayo aitoa Vladimir Putin kwamba akichukua majimbo hayo hatarudisha milele. Lakini sasa tumeshangaa imekuwaje tena Zelensky, nchi ambayo ina jeshi dogo kabisa na uchumi mdogo kabisa, nchi ambayo asilimia kubwa imeharibika, inakuwaje tena Zelensky anafanikiwa kuchukua majimbo? Lakini mpaka hapo ni kwamba kuna sintofahamu kwamba imekuwaje Zelensky amefanikiwa kuvunja ngome ya vikosi vya Vladimir Putin na kuchukua hayo majimbo machache, maeneo machache ambayo ameshachukua. Jibu ni kwamba taarifa ambazo amezitoa mtaalam na huyu chawa Promax wa Chechnya, mtaalam Kadyrov, mtata una baba wa kivita wa zamani asiyopendwa na mataifa ya magharibi, amesema kwamba kuna mapungufu kidogo yalitokea, sababu wanajeshi wengi waliokuwepo huko Kherson wengi walikuwa wameenda kuongeza nguvu huko Izum, kuongeza nguvu huko Kharkiv, kuongeza nguvu na maeneo tofauti tofauti ya Donetsk. Kwa maeneo mengi sana ya Kherson yalikuwa yako waziwazi, kwa maana kwamba kulikuwa mna ulinzi kamili, kulikuwa mna ulinzi unaoeleweka. Kwa hiyo baadhi ya vikosi ambao vilikuwa viko huko vichache ambao vilikuwa vinalinda eneo hilo la Kharkiv viliamua kuondoka na kutelekeza baadhi ya maeneo, na kuondoka kwa vikosi vya Urusi katika baadhi ya maeneo ya Kharkiv sio kama ni uoga, sio kama ni uvivu, sio kama ni kushindwa. Wakati mwingine vikosi vinavyoondoka maeneo fulani ni ili kuepusha maafa zaidi yasiyokuwa ya lazima. Mtakumbuka pia mwanzoni kabisa Zelensky aliwahi kutoa amri ya vikosi vyake viondoke huko Severodonetsk. Aliwahi kutoa amri ya vikosi vyake viondoke katika sehemu ya viwanda huko Donetsk. Kwa hiyo ni kwamba unaposikia jeshi limeondoka, baadhi ya vikosi vimeondoka katika eneo fulani, ni pengine kuepuka uharibifu zaidi, kuepuka mauaji sio kwa lazima na kurudi nyuma kwa ajili ya kujipanga zaidi. Kwa hiyo Urusi, vikosi vya Urusi kurudi nyuma ni kwa ajili ya kujipanga zaidi na kuepuka mauaji ambayo yasiyokuwa ya maana. Utakumbuka pia Zelensky mwenyewe alishawahi kutoa oda mbalimbali za kama vikosi vyake katika maeneo ambayo vimezungukwa, vikosi vyake viondoke haraka sana. Lengo kuu lilikuwa nini? Lengo lilikuwa ni kuepuka mauaji yasiyokuwa ya lazima. Kwa hiyo hata vikosi vya Urusi kujiondoa baadhi ya Kharkiv ama Kherson ilikuwa ni kuepuka mauaji yasiyokuwa ya lazima. Maana watu wanasema oh, mbona imekuwaje? Lakini ni kweli pia kuna mapungufu machache ambayo yalikuwa yamejitokeza, kwa maana kwamba ukizingatia Ukizingatia kwamba wajeshi wengi wa Urusi walikuwa wameelekezwa huko Izum na maeneo mengine kwa ajili ya ulinzi zaidi. Na ifahamike tu kwamba swala la ulinzi ni gumu. Ukishachukua maeneo na kuyalinda kikamilifu huwa ni swala gumu sana. Lakini pia vile vile wanasema kwamba kulikuwa hamna mawasiliano ya moja kwa moja kati ya serikali kuu na baadhi ya makamanda wake huko nchini Kherson. Lakini hata hivyo, sababu kubwa ni kwamba vikosi hivyo vilijitoka huko kwa ajili ya kwenda kujilinda zaidi ama kwa ajili ya kwenda kujipanga zaidi, kana kwamba adui alionekana amekuja ana nguvu zaidi. Ikumbukwe pia kwamba Urusi apigani na Ukraine, Urusi anapigana na Marekani, Urusi anapigana na mataifa zaidi ya 40 ulimwenguni kote, kwa sababu ndani ya Ukraine wamejaa mamluki wa kutosha, wanajeshi wa kigeni wengi mno. Na ikumbuke pia Ukraine amepewa msaada mkubwa sana wa vifaa vya ulinzi, silaha, wanajeshi, pesa. Na ikumbuke pia ndani ya Ukraine, vita vya Ukraine ni moja ya Marekani anatumia vita vya Ukraine kama sehemu ya kumdhoofisha Vladimir Putin ama kuidhoofisha Moscow. Lakini angalizo ni kwamba jimbo la Kharkiv ama Kharkov kama wanavyotamka wao ni jimbo muhimu sana kwa upande wa Urusi, ni sehemu ya msingi sana kwa upande wa Urusi, kwamba kama endapo kutakuwa na ujinga ujinga ama mchezo mchezo wa hapa na pale ambao utajitokeza, basi huenda jimbo hilo lisipokuwa makini likaangukia ile mikono ya vikosi vya Ukraine. Na vile vile jimbo hilo ni sehemu kubwa ya jimbo la Kharkiv limepakana na Urusi sehemu kubwa sana, na sehemu ndogo sana jimbo la Kharkiv limepakana na nchi ya Belarus kama sikosei, sehemu ndogo sana ni Belarus. Lakini pia jimbo la Kharkiv limepakana na mji mmoja unaitwa Izum, mji ambao upo upande wa Donetsk ama Donbas kwa ujumla. Kwa hiyo jimbo la Kharkiv endapo litaangukia katika mikono ya vikosi vya Zelensky, maana ni kwamba Donetsk itakuwa ipo katika hatari sana ya kushambuliwa. Donetsk itakuwa ipo katika hali mbaya sana ya kushambuliwa. Kwa hiyo kuna kila sababu Urusi na Urusi na sisi huku wengi sisi ni wapenzi watazamaji, wafuatiliaji, tuna wachambuzi hapa na pale, lakini huenda Urusi wao wanajua zaidi nini cha kufanya. Huenda kilichotokea kwa upande wa Zelensky ni habari kubwa, lakini huenda kwa upande wa Urusi ni habari ndogo sana, kwa sababu tayari Kadyrov amesema kwamba tayari vikosi zaidi ya 10,000 vimepelekwa eneo la Kharkiv kwa ajili ya mapambano zaidi, na mpaka sasa hivi bado mapambano yanazidi kuendelea, bado hali imezidi kuwa mbaya zaidi, bado vita ni pige ni kupige, shati kuchanika. Kwa hiyo ifahamike tu kwamba eneo hilo ni la muhimu sana, kwa sababu pia vile vile endapo eneo hilo la Kharkiv likiangukia katika mikono ya manyang'ao hawa, wahuni hawa wa Ukraine, maana ni kwamba hata Moscow yenyewe itakuwa ipo katika hatari zaidi ya kushambuliwa, na vijiji jirani vya Urusi vitakuwa viko katika hatari zaidi ya kushambuliwa, na Donbas kutakuwa hamna amani tena. Na vile vile hii itampa nguvu sana Zelensky ya kusonga mbele, kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba kama tu watashindwa kutetea vizuri jimbo la Kherson, itampa nguvu sana ya Zelensky kusonga mbele, itampa nguvu sana Marekani kuongeza misaada, itapa nguvu na motisha Umoja wa Ulaya kuisaidia Ukraine. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo wasimame waangalie, wasianguke, wasimame waangalie, wasije wakateleza kwamba jimbo lote hilo likaanguka katika mikono ya manyang'au ama wauni. Na ni hatari zaidi kwa Urusi na kwa dunia endapo tu Zelensky ama Ukraine itafanikiwa kuikomboa ama kuchukua majimbo yake yote. Ni hatari zaidi, na ni hatari zaidi pia vile vile kwa Urusi kufanikiwa kudhibiti ama kuchukua maeneo mengine mengi, ni hatari kwa moja kwa upande wa mataifa ya magharibi. Kwa hiyo ni wazi kwamba bado hali ni tete, bado mtandao unaendelea, matumaini ni makubwa mno, bado Urusi anajua anachokifanya, Urusi anajua anachokifanya. Kwa hiyo taarifa ya kiongozi huyu na chawa Promax wa Chechnya Ramzan Kadyrov amesema kwamba wala wasiwe na wasiwasi, ni kwamba tayari vikosi vimeenda huko, tayari mtanange unaendelea, na pia imefanya kwamba Ukraine hajachukua eneo lote la Kiev, japo anazidi kupanda, lakini hajachukua eneo lote, amechukua baadhi ya maeneo machache tu ya Kiev, lakini kwao ni mafanikio makubwa sana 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 kuliko vile ambavyo sisi huku tunavyodhani. Ndugu yangu Babu Sai na Malioja wanasema kwamba Babu Sai anasema kwamba sababu kubwa ya Urusi kuyaachia hayo maeneo huko na kumpa ushindi Zelensky katika baadhi ya maeneo huko nchini Hassan ni kwamba wanajeshi wa Urusi wamechoka. Na anasema wanajeshi wa Urusi hawataki vita, lakini nataka nimwambia kwamba sio kweli. Kuchoka kwa wanajeshi ni kawaida. Kuchoka kwa wanajeshi ni kawaida, sababu ukiangalia, kumbuka jeshi la Urusi limetumia nguvu kubwa sana kuchukua hayo maeneo. Nguvu kubwa sana imetumika kuchukua hayo maeneo kwa kipindi cha miezi 7 mpaka 8 mpaka 9, nguvu kubwa sana imetumika. Kwa hiyo ni kwamba lazima wanajeshi watachoka tu. Vitani kuna kuchoka, kuna kusonga mbele, kuna kurudi nyuma. Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa mtu ambaye hajui, mtu ambaye ni mshabiki hawezi kuelewa haya mambo, lakini vitani kuna kusonga mbele na kuna kurudi nyuma. Na mwanajeshi yeye ni kupigana vita. Yaani mwanajeshi anapoenda vitani achague mmoja, kufa ama kupona, lakini sio kuchoka. Kuchoka kupo, na ndio maana baadhi ya vikosi vya Urusi ambavyo vilikuwa vimekomboa eneo kubwa la Donbas vilienda kupumzika, wakaingia wengine. Kuchoka kupo, lakini sio kwamba hawataki vita. Hawataki vita kwa sababu Urusi asipovamia Ukraine Urusi, basi Marekani na Ukraine huenda wangevamia Urusi miaka ijayo. Urusi asipofanya hivi leo, huenda Marekani na Zelensky na mmoja wao wakafanya hivyo. Kwa sababu utakumbuka pia NATO imeizunguka Urusi sehemu kubwa sana. Kwa hiyo mambo ya kuchoka choka haya ni kauli za kijinga na ni kauli za ovyo ambazo hazina maana, kwa sababu kuchoka ni kawaida. Hata waasi maeneo, hata wanasonga mbele wanarudi nyuma. Sehemu za wanajeshi. Kwa wanajeshi ni jambo la wao pia ni binadamu, kumbuka, sio mashine wale. Ni binadamu, wana nyama, wana moyo, wanapigana, wanachoka, wanapumzika, wanarudi nyuma, wajiandaa upya. Ndivyo vita vilivyo. Kuna kuchoka, kuna kurudi nyuma, kuna kusonga mbele, kuna kuchoka, lakini isipokuwa tu usikate tamaa. Maana asema Bwana Mpoki, wewe hujui tu ni kwamba wanajeshi wamechoka. Unachokaje sasa? Unachoka ili wewe, sababu kuchoka kwao ni hatari kwa usalama wao. Na wanajeshi wa Urusi wakichoka maana ni hatari pia usalama wao, kwa sababu kadri jinsi Zelensky anavyozidi kupanda zaidi na kuchoka maeneo zaidi, ni hatari hata kwa Vladimir Putin mwenyewe, ni hatari hata kwa uchumi wa Urusi wenyewe, ni hatari hata kwa uchumi wa dunia kwa ujumla. Kwa hiyo ni wazi kwamba kuchoka ni kawaida, isipokuwa tu mwanajeshi ni mwiko kwa mwanajeshi kukata ama kukatishwa tamaa, ni mwiko kwa mwanajeshi. Kwa hiyo aamue moja, afie vitani au apone, sababu mwisho siku ni kwamba huwezi kuchoka na swala zima la kulinda, sababu kumbuka Urusi haichukua maeneo mengi sana kibabe, maeneo mengi sana yaichukua kibabe kwa kutumia nguvu kubwa na jeshi kubwa na pesa nyingi na gharama kubwa ya kupoteza wanajeshi wengi sana. Haikuwa kazi rahisi kwa Urusi kuyachukua maeneo yote ya Ukraine, haikuwa kazi rahisi, ni kazi ngumu mno. Kwa hiyo wakati mwingine pia ili kupima ubora wa jeshi lako, mambo kama haya yanatokea. Na wakati mwingine ili ujipange zaidi, lazima ufanye makosa. Haya makosa madogo madogo, haya makosa madogo madogo ambayo Urusi ameyafanya, au wanajeshi wa Urusi wameyafanya, ni makosa ya kawaida ambayo hutokea sana katika uwanja wa vita, lakini kupitia makosa hayo huenda pia wakajifunza, wakajua namna gani ya kujipanga na kuanza moja. Kumbuka, adui amepata nguvu, adui akapata silaha, adui anapata support kutoka Marekani, adui anajiandaa kila siku, adui anajifunza kila siku namna gani ya kumshambulia mwenzake. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo itakavyokuwa vitani siku zote. Mambo ya kurudisha nyuma, kusonga mbele, kushindwa, kujipanga upya ni mambo ya kawaida sana. Kwa hiyo mpaka sasa ninavyoongea, vikosi tayari vishapelekwa huko vingi sana, na bado mapambano yanaendelea kuonyesha kwamba ulinzi unapatikana ama ushindi unapatikana. Asimamaye basi aangalie tu asije akaanguka. Kwa hiyo watu wengi sana duniani kote walikuwa na wasiwasi imekuwaje, ni kawaida sana. Na vile vile ni kwamba watu wengi ambao ni wafuasi wa Urusi, wa siasa za Urusi pia wamekuwa wanawaza imekuwaje, ni mambo ya kawaida sana. Lakini katika vita isipokuwa ni kwamba umakini unahitajika, na Putin ni taifa kubwa lenye uchumi mkubwa, lenye jeshi kubwa, la pili kwa kuwa na jeshi kubwa ulimwenguni. Kwa hiyo ni mambo tu ya hapa na pale, ni kwamba wamejipanga na bado mapambano yanazidi kwenda, isipokuwa tu wakizembea kidogo, basi huenda Zelensky huyu Myahudi wa michongo akaja akawashangaza ama akaishangaza dunia kwa ujumla wake. Asanteni sana. Asanteni sana Mwakilembe, IBM Channel, Shio The Rich Voice, Baba Kivita, Ijue Afrika, Ukuu wa Mwafrika na historia ya dunia. Ugomvi wako wewe na majirani zako, basi wanasema Waswahili, usije ukahamishia wapita njia. Asanteni sana.